Kwa jina naitwa Basi Mruma, ni mjiolojia kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Tunachokifanya hapa tunafanya utafiti wa jiolojia kwa kutumia hii tunaita kwa kufanya geological mapping. Geological mapping ni kuchora ramani ya jiolojia kuonyesha miamba iliyopo kwenye eneo. Kwa mfano kwa sasa hapa tuko kwenye leseni ya mteja, tunamfanyia utafiti wa madini ya nickel, lakini na madini mengine yaliyopo kwenye eneo lake. Sasa tunachokifanya, kinachoanza kabisa kwenye tafiti za kijiolojia ni utafiti wa kutumia njia ya geological mapping. Tuna njia tatu kuu tunazotumia katika kufanya utafiti. Tunayo geological mapping, tuna geochemistry, lakini tuna geophysics. Sasa ili kuanza utafiti huu systematically inabidi uanze na geological mapping kwa sababu ile ndio inayokupa utambuzi wa aina ya miamba iliyoko kwenye eneo lako. Kwa hiyo miamba yote ambayo iko kwenye eneo lako na namna ilivyokaa na taarifa zote za kimadini ambayo imetengeneza hiyo miamba inafanywa kwa kupitia hiyo njia tunayoita geological mapping. Unapomaliza geological mapping, unamwelekeza mtu wa geochemistry na yeye anakuja anaendelea na utafiti wake pale kwa kuchukua sampuli za udongo za maeneo yale. Sasa tukichukulia mfano wa eneo hili, huyu mtu anatafuta nickel. Sasa tunafahamu kwamba nickel ni moja ya madini ambayo source yake ni kule kwenye mantle, hasa kwenye upper mantle. Sasa tunachojaribu kuangalia kwenye madini kama hayo, mtu akileta hitaji la kufanyiwa utafiti kwenye madini kama hayo, tunachoangalia sana ni kuangalia hizi mafic na ultramafic rocks. Hizi ndizo ambazo zinakuja na hayo madini ya nickel. Sasa ina namna mbili hadi tatu ambazo hayo madini ya nickel yanakuja. Kwa ujumla yote hiyo tunaiita ni yanatokana na ultramafic, lakini kuna process ziko hapo. Kuna formation ya kwanza ambayo tunaita sulfide deposit. Lakini tuna nyingine ambayo ni lateritic. Alafu kuna hii ambayo ni vein process. Sasa labda nitaeleza haraka haraka tofauti ya hizi ni nini. Hii sulfide ambayo ni tunasema ni magmatic, ni kwamba ile sulfide inapo wakati wa intrusion, ile sulfide inaibeba nickel. Nickel inaenda kujiattach kwenye sulfide. Sasa unajua sulfide ni immiscible kwenye magma. Kwa hiyo inapokuja ile intrusion, ile nickel kwa sababu imejiattach kwenye sulfide, na sulfide ni immiscible kwenye magma, zinajisegregate kutoka kwenye magma. Kwa hiyo from there ndio unaipata nickel kutoka kwenye magma, lakini ambayo ni sulfide rich kwa sababu nickel inajiattach kwenye sulfide. Lakini kuna hii nyingine ambayo tunaita ni lateritic. Hii lateritic au tunasema nickel laterite, na yenyewe bado msingi wake ni ultramafic rocks. Lakini kinachotokea kwa pale ni kwamba kunakuwa na prolonged breakdown ya hizi iron rich rocks. Kwa hiyo with that breakdown, end process ambayo ni leaching ina baada ya ile breakdown tunatengeneza lateritic soil. From the lateritic soil end product end process ni leaching. From the leaching pale unapata nickel. Kwa hiyo tunaita lateritic nickel laterite, lakini bado msingi wake ni ultramafic. Lakini kuna hii vein ambayo nickel from the vein. Hii nickel ambayo iko kwenye vein ni kunakuwa na hydrothermal fluid. Ile hydrothermal fluid ina migrate kutoka huko kwenye mantle, inapanda. Inapopanda ina precipitate kwenye zile vein. Inapo precipitate kwenye vein, kwa sababu already ina nickel na ile nickel inakuwa precipitate pale. Kwa hiyo inakuwa tunasema ni nickel, ni nickel ambayo imekuja kwa vein, ni vein Nickel au inakuwa disseminated kwenye rocks. Kwa hizo ndio main formations za nickel. Sasa kwenye eneo la huyu mteja wetu tumeweza kuziona hizo ultramafic ziko nyingi tu kwenye maeneo mengi, na tumepima zile hizo ultramafic, tumeona kwamba zina nickel ambayo inasoma almost 0.3, 0.2 up to 1.5. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimeshafanyika duniani, hicho ni kiwango ambacho hicho kiwango ukikipata kwenye ultramafic, hiyo ni reasonable amount ya nickel ambayo ina ruhusu utafiti wa kina kwenye hayo maeneo. Tunasema it is very possible hiyo area ikawa ni potential area. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba eneo hili lina uwezo wa kupata hiyo nickel. Tofauti ya nickel ambayo unaipata kwenye hizo ultramafic au laterite na hizi ambazo huwa zinapatikana kwenye vein, tofauti yake ni kwamba zile za vein zinakuwa ni high grade lakini zinakuwa kidogo. Hizi ambazo zinapatikana kwenye ultramafic zinakuwa sio high grade lakini zinapokuwa na mzigo mkubwa. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Kwa hiyo tayari tumeshafanya mapping kwenye eneo la mteja, tumesha produce ramani, tumeshaonyesha namna miamba ilivyo form na namna ilivyokaa. Kwa hiyo kutokea pale sasa tume generate areas of interest ambazo watu wa geochem watakuja kwa ajili ya kuchukua sampuli kwenye maeneo yale ambayo tumeyagenerate kutokana na taarifa za jiolojia. Watu wa geochem watakapomaliza kazi yao ambayo watakuja kuielezea namna walivyofanya, watafuata watu wengine wa geophysics ambao wataendelea ku narrow down eneo la mteja. Kwa hiyo sisi tulilichukua lote, tumelifanyia kazi, tume narrow down, tumetengeneza areas of interest. Geochem watafanya na wao wata narrow down eneo, geophysics nayo itakuja itafanya pale kwa ajili ya kujua hizo magnetic properties, hizo electrical properties za eneo, kwa sababu nickel kama tunavyofahamu ni conductive element. Kwa hiyo with the induced polarization, kwa maana hiyo njia ya umeme, wanao uwezo wa kujua demarcation, kudemarcate lile eneo kwa kutokana na hizo taarifa za geophysics, lakini pia watatumia njia ya EM. EM nayo ni njia ambayo tumeipendekeza katika kufanya geophysics kwenye eneo hilo kutokana na nature ya madini ambayo yanatafutwa. Kwa hiyo kwa kusema hayo niseme kwamba nimkaribishe mtu wa geochemistry ili na yeye aweze kueleza kwamba ni nini ambacho anakifanya kwenye geochemistry kwenye yale maeneo ambayo already tumesha ya demarcate sisi kwamba ni areas of interest. Asante sana.